Niwie radhi, wakili Elisha Ongoya anawakilisha wale wawakilishi wadi ambao wanataka gavana wa kaunti hiyo kuweza kutimuliwa, na vilevile mtazamaji, wakili ambaye ni Katwa Kigen na Peter Wanyama wanamwakilisha gavana wa kaunti hiyo ya Kericho ambaye wanasema kwamba wale ambao wanataka abanduliwe wana njama ya kumharibia jina gavana Eric Mutai. Tuangazie taarifa nyingine. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza kuanza tena kwa zoezi la usajili endelevu la wapiga kura kuanzia Jumatatu tarehe 29 Septemba mwaka huu wa 2025, ikiwa ni sehemu ya majukumu yake kwa mujibu wa katiba. Zoezi hili liliwalenga haswa vijana waliotimiza umri wa miaka 18 hivi karibuni katika shughuli nzima ya kuendesha shughuli hiyo ya usajili. IEBC imesema maandalizi ya kitaifa yameanza yakiwemo uhakiki wa vituo vya usajili, mafunzo kwa maafisa wa usajili, uundaji wa vifaa vya KIEMS, utoaji wa elimu kwa wapiga kura na uzingatiaji wa sheria za ulinzi wa data. Wakenya wataweza kujisajili katika afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge isipokuwa maeneo yenye chaguzi ndogo. Huduma zitakazotolewa ni pamoja na usajili mpya, uhamisho wa kituo cha kupiga kura, usahihishwaji wa taarifa na ukaguzi wa hali ya usajili. Kwa sasa usajili hautafanyika kwa Wakenya waishio ama wanaoishi nje ya nchi wala walioko katika vituo vya kurekebishia tabia hadi sera husika zitakapokamilika. IEBC imewahimiza Wakenya wote wenye sifa hususan vijana kujitokeza na kujisajili ili kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.